TV Updates.
Baadhi ya wananchi wanaoshiriki katika sherehe za kilimo na maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza, ambao wamebahatika kufika katika banda la kampuni ya huduma za meli, wamepata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya huduma zitolewazo na kampuni, hasa kwa shughuli za usafirishaji wa mizigo na abiria.
Tunaona kama vile ni kero. Halafu kuna wakati mwingine meli kama meli haiondoki kwa kufuata utaratibu wa ratiba zake.
Aidha, kaimu mkurugenzi mtendaji ndugu Philemon Bagambilana naye alifika katika banda kuongeza hamasa na kuzungumzia umuhimu wa kampuni kushiriki katika maonyesho haya.
Kwetu wakulima pia ni wadau wetu wakubwa, kwa sababu meli zetu hasa meli ya MV Victoria imekuwa ikisaidia kusafirisha mazao kutoka mkoa wa Kagera kuleta Mwanza. Kwa hiyo tunawiwa kwamba kuleta kushiriki hapa kwa ajili ya kuwahudumia zaidi wateja wetu, tunajua tutakutana nao hapa, na pia wakulima watapata fursa ya kujua kwamba okay, kumbe tuna chombo ambacho kinaweza kutusaidia kufikisha mazao yetu sokoni kwa bei nafuu na kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu wananchi, karibuni katika banda letu, mtahudumia vya kutosha, mtafahamu kuhusu huduma za taasisi zetu, na ni wasaa mzuri sana ambapo kuna mengi ambayo mtajifunza na kuyafahamu kutoka kwetu ambayo yamkini mlikuwa myajui. Karibuni sana.
Zipo shuhuda za kufanya vizuri kwa mitandao ya kijamii ya kampuni ambayo hakika imesaidia sana kujitangaza na kuainisha inachokifanya kwa kiwango kikubwa.
Mimi ni daktari katika hospitali ya wilaya Masasi mkoani Mtwara.
Aha, leo umefika katika uko Mwanza na umefika katika banda la Marine Services.
Na
Nini ambacho umekiona na umejifunza nini?
mimi nimefunza vingi. Kwanza nilikuwa naiona sana maendeleo ya utengenezaji wa meli mpya kupitia YouTube sana sana, na bahati nzuri nimefika leo hapa, nimeiona na nimemwona mtangazaji ambaye ni Edmond Ruta Jama ambaye nilikuwa namfuatilia sana.
Nakushukuru sana watu wa Mtwara huko. Wewe bila shaka ni utakuwa balozi wetu mzuri sana, na wengine pia kwa kueleza waendelee kusubscribe na kupata matokeo mengi sana kupitia YouTube channel yetu.
Ni kweli na kwa ushuhuda kabisa, mimi ni mmoja wa watu wanafuatilia sana maendeleo ya meli hii, na siko peke yangu, ni wengi tu, tukiwa Mtwara kule, hasa Masasi napoishi mimi kwa sasa, watu wengi sana wanafuatilia sana, na mara nyingi watu tunafuatilia pamoja, na hasa hasa kipindi kile alikuja waziri mkuu.
Edmond Ruta Jama unaye mbele yako, ulikuwa na kiu ya kumuona, unamshauri nini na pengine kampuni kwa ujumla kwa yale yanayokuwa akikuonyesheni?
Nashukuru sana sana sana. Kwanza nampongeza kwa kutokana na ripoti zake, inatupa sana watu walioko mbali na maendeleo ya ujenzi yanapoendelea. Nafurahi sana kumuona, na kupenda kuishauri serikali kwanza kuendelea na mkazo kuwafuatilia wakandarasi kama inavyofanyika sasa hizi, ili meli iishi kwa wakati, wananchi wa Mwanza na Bukoba waweze kufuatia vizuri.
Eugenia Punjila ni afisa masoko mkuu wa kampuni, anasema moja ya mambo ambayo wateja wanahitaji yashughulikiwe kwa haraka ni hili la wakati mwingine meli kutofika kwa wakati.
Ni swala kweli ambalo limekuwa likilalamikiwa sana na abiria wetu. Hili swala tumelichukua na tunachukua hatua madhubuti za kuweza kulifanyia kazi, na tayari tumeunda timu maalum ambayo itakwenda kuonana na wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara na abiria wanaosafiri wote ni wateja wetu. Kwa hiyo lazima turidhishe wote. Kwa hiyo swala hili baada ya muda litaondoka.
Mnadhani tatizo kubwa liko wapi?
Tatizo kubwa liko kwenye mizigo tunayopakia upande wa Kemondo. Kemondo tunatakiwa tukae kwa muda mfupi ili tuweze kuwahi kufika Mwanza. Sasa kunapokuwa na mizigo mingi inatubidi tutumie muda mrefu sana pale. Kwa hiyo tunapenda kuwataarifu wateja wetu, wafanyabiashara kwamba ni vema zaidi wakapakia mizigo yao Bukoba ambako watapakia kwa muda mrefu, na hii itatusaidia kutotumia muda mrefu pale Kemondo.
Sherehe hizi za kilimo na maonyesho ya Nane Nane kanda ya Magharibi 2022 yenye kauli mbiu yake Ajenda 1030 kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi, yanafanyika kitaifa jijini Mbeya.
Kutoka katika viwanja vya Nyamhongoro jijini Mwanza panapofanyika sherehe za kilimo na maonyesho ya Nane Nane. Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.